Apewe mitano. Kwa mantiki gani? Mmeona kitu gani? Mimi nilikuwepo kwenye mkutano, sio kwamba nimehadisiwa.
Lakini si mlitamani Chama arudi, pengine labda ndio hivyo ambavyo pepewe.
Yani kwa Chama, yani apepee kwa Chama.
Si mlimtaka mashabiki?
Mbona kusema kwamba Chama amemsajili yeye? Kama unaniambia kwamba eti Chama tulikuwa namtaka, je, Mangungu ndo alimsajili Chama? Mbona kutuambia kwenye mkutano? Sasa mnamwimba leo, hebu kuna kitu gani hapo? Kuna kitu gani? Hebu jiulizeni waandishi wana Simba kwamba hao akina Mo, huyu daktari wa mchongo, huyu GB 64, huyu pasi milioni mchungaji, leo wanasema kwamba Mo aondoke na abaki Mangungu kwa lipi? Na leo mnasema apepee kwa lipi? Kitu gani mmefanyiwa? Kuna jambo.
Kwa kifupi tu, nadhani ni jambo gani ili na wengine nao pia waweze kupata nafasi ya kuzungumza.
Sasa si ndio uchawa tunaoita huo? Ndio uchawa huu, ndio huu. Huo ndio uchawa.
Kwa hiyo amelamba kidume, kibunda.
Mimi siwezi kusema hivyo. Sijaona.
Sasa mna uhakika gani sasa? Pengine labda kila mmoja anakuwa na maoni yake, lakini
Leo sikiliza, maoni yanakuja ghafla. Eti bwana mwandishi, wana Simba jamani. Maoni yanakuja ghafla tu. Leo unasema Mangungu hafai, Mangungu aondoke. Kesho unaanza kumtetea. Yaani maoni yanakuja tu ghafla. Kwa kipi ulikiona wewe?
Labda kuna sababu zao ambazo wameziona kwamba ziko sahihi.
Ipi? Mimi nilikuwa kwenye mkutano, mheshimiwa huyu alikuwa kwenye mkutano.
Ungepata nafasi ya kuwauliza hao ambao wanaosema Mangungu apepewe, wangekwambia pengine.
Siwezi nikawauliza wachawa.
Kwani wewe huwezi kuwasiliana na Dr.
Siwezi kukaa nao.
Mo?
Sasa nisikilize. Mimi baada ya hapo mkutano ulivyoisha, kuna baadhi kwa mfano ya wa-influencer walikuwepo pale, wananiambia Muhindi, kwa nini umekuwa mkali sana? Ilikuwa haistahili uongee na mwenyekiti namna hiyo. Ambia hey. Yaani sasa mnaanza kunifundisha. Niye wenyewe mmeniingiza kwenye group. Niye wenyewe mmeniingiza kwenye group. Si mlitaka au mlikuwa na nia ya kwamba bwana huyu tumsomeshe,
Wakusaundishe
huyu Muhindi tumsaundishe aokote awe upande wetu.
aokote.
Lakini la hasha, siwezi.
Kwani wale wanaokota?
Mimi sijasema hivyo. Sijasema hivyo na siwezi kukiri hivyo. Siwezi kukiri kitu ambacho sijakiona. Lakini mwenendo wao huo wanaoenda nao sio sahihi. Mnakuwa mnaisaliti Simba. Viongozi tunawapigia kelele kila siku. Hata sasa huo ugonjwa umekuja kwa wanachama na washabiki, ambacho kinaumiza.
Muhindi, kama mdau wa soka unalizungumziaje tukio ambalo limetokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambalo amefanyiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba?
Hiyo achana nayo kwanza, acha nimalize ya kwangu. Usiniingilie. Acha nimalize ambacho nataka kuongea mimi kwanza. Baada ya hapo kuna watu wengine wakaniambia Muhindi hiyo kwamba kwa nini umekuwa mkali? Nikaambia kama mmeamua kuniita kwenye mkutano mimi, na kama mmeona niko hivyo, msingeniita. Msingeniita. Kwani mlitegemea nini kuniita mimi? Wakaona huyu Muhindi mwiba tayari mkubwa. Huyu amenyoka na hapindishwi. Wakani left isha tena kwenye group. Nisikilizeni wana Simba, nisikilizeni hilo. Baadaye kunileftisha tena kwenye grupu, ikasema jamani, mimi na hao watu mimi nimefanya nini? Nakosa gani? Mara ya kwanza wamenileftisha, mara ya pili wamenileftisha. Nikampigia huyu daktari wa mchongo mnafiki huyu, kaambia wewe, nampigia hapokei simu yangu. Nimempigia karibu mara tatu, hakupokea simu zangu. Hatua niliyochukua tena, watu ambao wako kwenye grupu, watu kama wanne watano, akina GB, Mnandi na wengine, kuna shabiki la Kafu, nikawasiliana nao Nikaambia jamani, huyu msaliti mkubwa, mnafiki mkubwa, leo kwa nini kila wakati anakuwa na maamuzi yeye ya kuniondoa kwenye grupu? Yeye kama nani? Yeye kama nani? Je, nyie nani wenye grupu ambao wako wengine hamwezi mkamuuliza kwamba kwa nini Muhindi mnamondoa? Mimi nataka nipate jibu. Mimi nachotaka nipate sababu cha kuniondoa, sitaki lingine.
Labda pengine wanaona uko tofauti na wenyewe.
Ndio hicho nachoongea kwamba niko tofauti. Wakaona huyu ni mwiba, mambo yetu hayataenda. Nikawapigia karibu watu hao niliwataja, wakasema Muhindi tutakupa mrejesho. Mpaka leo kimya, mpaka leo kimya. Baadaye kukaa kimya, mimi nikaona sasa kuna umuhimu sana kama mwana Simba ambaye na uchungu na klabu yangu nijitokeze kwa vyombo vya habari niwaeleze hicho nilichokikuta jana usiku. Jana usiku saa 7, wana Simba nisikilizeni. Jana usiku saa 7 huyu daktari wa mchongo ananipigia simu. Usiku ya saa ngapi hiyo? Saa 7.
Sasa Dr. Mo.
Mimi simjui kama yeye daktari bana. Wewe umemuuliza na vyeti ya daktari? Wewe unapomtaja daktari, wewe umemuuliza na vyeti ya daktari? Achana nayo. Mimi alivyonipigia simu nikakuta miss call yake ya saa 7 hiyo, nikampigia. Nilipoikuta miss call, nikamwambia unasemaje? Hapo kichwa kimesha waka, kimesha waka. Akaniambia bwana, kesho usiongee. Ambia wewe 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 kama nani kunikatalia mimi? Wewe ni nani kunikatalia mimi? Wewe huna lolote wala huna chochote. Mimi nitaongea na nitakuchafua na nitawaambia Watanzania wana Simba kwamba wewe ni mnafiki, hiyo njaa itakuua. Akaniambia kwamba polisi watakuja kukushika. Sikilizeni wana Simba. Kaambia unanitisha mimi? Umegusa pabaya. Kama unaonea wengine sio mimi. Naweza nikakununua nikakuuza kwa hasara. Naweza nikakununua afu nakuuza kwa hasara.
Muhindi wa biashara.
Huyu namuuza hana lolote. Ana vigezo gani?